Huzuni na limbuko la machozi usoni kwa Natasha taratibu vilianza kupotea. Binti yule mrembo katikati ya gereza lisilo ubaguzi wa jinsia alitamalaki kwa utashi wake. Macho yake mazuri ya huba yenye kumvuta yeyote mwenye tamanio yalianza kuirudia hali yake ya asili. Kila alipokuwa akitazama, hata kama palikuwa na chuki, basi yote ilitoweka na kupaacha na faraja. Kwa siku hiyo Natasha alikuwa amejilaza kitandani kwake, kidole chake kikiperuzi kwa kusukuma kurasa za maandishi katika simu yake. Alikuwa akisoma vitu mbalimbali. Niaye ilimtuma kupiga simu kwenda nje ya gereza lile. Je, aliweza? La haula, hakuweza. Simu zile zilikuwa hazina uwezo wa kutoka nje ya gereza lile. Hata kama zingekuwa na uwezo huo, Natasha hakuwa na kumbukumbu ya namba yoyote ya simu zaidi ya namba ya mpenzi wake Ray, mfu aliyekuwa tayari katangulia kwa mateso makali. Mike yeye aliamua kupunguza usingizi kwa muda. Kichwa chake kilikuwa kimejaa maswali mengi. Bado aliendelea kutafakari jinsi ndani ya siku moja alivyotoka kuwa dereva mranda mtaani hadi kuwa mfungwa kwenye jela asiyoielewa. Walau angekuwa Ukonga au Kisutu angelipata hata dhamana, na sio huko kwenye handaki la kifo ambalo katika maisha ya kawaida hakuna aliyelijua. Yeye mwenyewe hakuwahi kusikia jina hilo. Katikati ya pumziko, Mike aliijiwa na mawazo yaliyojaa maswali. Handaki la kifo. Watu gani hufungwa humu? Kwa nini? Huyu Red Poison ni nani? Aabudiwaye na kutukuzwa? Haiwezekani. Lazima kuna uharamu mahali hapa. Lakini je, nitaweza kunusurika na kutoka humu au nikae kama... Mike alijihoji mwenyewe pasipo mtu wa kumjibu wala kumsaidia kuyajibu yaliyomo ndani ya maono yake. Alielewa kuwa Natasha pekee ndiye aliyekuwa na majibu sahihi. Aliinuka kitandani na kusimama pembeni ya kitanda chake. Natasha, naomba tuongee, alisema Mike wakati akimtikisa Natasha begani. Natasha aliweka simu yake pembeni na kumtazama kwa kumkazia macho.
Tuongee kuhusu nini, Mike?
Siku iliyopita nilikuwa dereva wa taksi mwenye furaha tele. Nilikuwa napata riziki yangu kwa njia halali, wala sio mhalifu. Sikumkwaza mtu wa aina yoyote kwa tamaa. Tazama, kwa sasa maisha yangu yamebadilika kwa kufumba na kufumbua. Sasa handaki la kifo, sijui ni kitu gani. Huoni kuwa una wajibu wa kunieleza juu ya kinachoendelea, Natasha? Alihoji Mike.
Kwani wewe hujaona kilichotokea? Wamemuua mpenzi wangu tena kikatili, na picha umeziona. Unaona mimi niko sawa?
Natasha alijieleza pasipo jawabu alilotarajia Mike. Pole, najua umeumia, nisamehe. Lakini kwa nini unaongea na mimi kama vile ninajua kilichotokea? Mimi na wewe tumekutana ndani ya saa 48 zilizopita. Unijui, sikujui. Mimi mwenda hovyo, dereva taksi maskini asiye mbele wala nyuma. Wewe sijui ni nani, polisi au mpelelezi au jambazi. Sikuelewi Natasha, wewe ni nani? Mike alihoji kwa jazba na kunyamaza kidogo akimkazia macho Natasha. Umewakosea nini hawa watu hatari kiasi hiki? Mimi nitajuaje mpenzi wako kamkosea nini huyu Red Poison? Sielewi. Kati ya watu wote wewe ni mtu unayetakiwa kulaumu. Kwani umeniingiza kwenye masaibu makubwa, Mike aliendelea. Natasha alikaa kimya kidogo akimtazama kabla ya kuongea.
Mike, panda juu ukae hapa.
Natasha alitoa amri ya mwaliko kwa Mike. Mike alipanda kwa kutumia ngazi zilizofungwa kwenye kitanda kile na kuketi sambamba na Natasha.
Mimi si polisi, si mpelelezi na wala sio jambazi.
Natasha aliongea kwa sauti ya upole.
Mimi ni msichana wa kawaida niliyekuwa nikitafuta usafiri wa kunipeleka niendako. Yaliyotokea sikupenda yatokee, niwe radhi kwa madhira haya.
Natasha aliongea kwa upole wakati macho yake yakimtazama Mike kwa huruma.
Mike, naelewa kuwa upo katika kipindi kigumu chenye taharuki nyingi. Kichwani unayo maswali mengi yasiyo majawabu. Tena hata tafakari yako ni sawa na mtu aliyepoteza kila kitu chake cha thamani. Unaumia roho na mwili kwa ajili yangu, Mike.
Natasha aliongea kisha alinyamaza kidogo.
Lakini ni vyema nikuambie ukweli ili tuanze maisha mapya. Ni vyema ukanifahamu kama unavyoona hii ni sehemu ya hatari. Mimi na wewe ni kama ndugu hapa. Ni lazima tuwe kitu kimoja kulinda maisha yetu.
Natasha alijieleza wakati Mike alikuwa kimya akimsikiliza kwa makini. Natasha mdomo ulimfunguka na kuyatapika yote ya sirini. Alisimulia moja baada ya jingine kwa kinywa chake, tena kwa kina, pasi kuficha kitu. Aliyaweka wazi ya Red Poison, cartel ya Paka Weusi na biashara ya dawa za kulevya. Alisimulia pia kile alichokifuata Headland Hotel usiku ule wa mateso na alichokikuta eneo lile. Alisimulia kilichotokea kati ya Ray na Red Poison. Mike alikuwa kimya, mwenye mshangao mkubwa usoni kwake. I say, uliwezaje kumtoroka Red Poison na Ngava? Mike aliuliza.
Niliomba kwenda msalani, huko ndo nilipata upenyo wa kutokea. Maliwato iliyokuwa kwenye chumba chao ilikuwa karibu kabisa na mlango ambao ulikuwa wazi. Hawakuwaza kama ningeweza kuwatoroka. Kabla ya kutoroka, nilizima taa na kutoka na kuufunga mlango kwa nje. Ndio maana uliniona nikija kwenye gari mkuku bila viatu mguuni, sababu nilijua vingeweza kunichelewesha.
Alieleza Natasha. I say, pole Natasha. Wewe ni jasiri na kusifu kwa hilo. Kwa sasa siku zinahesabika, ni vyema nikakufahamu vizuri kabla ya siku yangu au yako haijafika, alisema Mike.
Mike, historia yangu ni ya ajabu na ndefu sana. Kama ningeweza kuandika kitabu, kingekuwa miongoni mwa vitabu maarufu sana ambapo kila mmoja angetaka kupata nakala yake. Kwa leo nitajaribu kukusimulia kwa ufupi. Nilizaliwa miaka 25 iliyopita huko jijini Arusha. Baba yangu ni Masai na mama yangu ni Mchaga. Nilizaliwa peke yangu kwenye familia yetu. Baba alikuwa mwanajeshi na ndiye aliyenifundisha kutumia silaha nikiwa na umri mdogo. Alinifundisha pia mbinu nyingi za kujihami na nilijikuta katikati ya fahari ya mapigano. Nikiwa na miaka 17, baba yangu alifariki na mama yangu aliolewa na mwanaume mwingine. Hapo ndipo maisha yalipobadilika kabisa. Baba wa kambo alikuwa akinitesa wakati mama alikuwa upande wake akimtetea mpenzi wake. Mara nyingi hata kama alikuwa amekosea, mama alisema hakukosea, bali mimi nilikuwa mtu wa kutiwa hatiani kila wakati kwa hila. Nilikuwa nikipokea kipigo kikali wakati mwingine. Nakumbuka nilikuwa na huzuni kubwa na hata shule ya upili sikumaliza. Niliishia kidato cha 3. Mambo yalinishinda, nikaamua kutoroka na kuifuata njia iliyonileta jijini Dar es Salaam. Ukweli na ajabu Mike, nilifika Dar nikiwa na miaka 19 na sikuwa nafahamiana na mtu yeyote pasipo rafiki hata ndugu. Siku ya kufika jijini nililala kituo cha basi cha Ubungo. Asubuhi yake nilienda hadi posta kwa miguu. Nikiwa na begi langu nilizunguka kwenye maduka nikitafuta kazi. Nilizunguka kuanzia asubuhi hadi saa 10 jioni kabla ya kwenda kwenye duka moja kubwa la vifaa vya umeme. Nilipolifikia duka lile, alikuwepo mama mmoja ambaye baada ya kuongea naye aliniambia kuwa alihitaji mfanyakazi wa pili kumsaidia. Mwonekano wangu kwa mara ya kwanza ulimtisha sana mama yule. Kwa kunitazama alihisi sikuwa na uwezo wa kumsaidia kazi kwa ufanisi. Si kwa umri mdogo, bali alihofu kwa uzuri wangu aliouona machoni. Alihisi ningekuwa msumbufu na ningeweza kuzua mgongano ndani ya familia yake. Ingawaje alisita, nilimsihi aniamini, maana nilikuwa sina namna wala jinsi ya kuweza kufanya. Ilipofika jioni tuliondoka wote na kwenda kwake maeneo ya Makongo Juu. Kufika kwenye nyumba ile, mama yule alikuwa akiishi na mumewe ambaye alikuwa mfanyakazi wa shirika la umeme TANESCO. Walijaliwa kuwa na watoto watatu wote wa kiume. Pamoja na huyo mfanyakazi mwingine walikuwa 6, nami kuwa wa 7. Ndani ya muda mfupi nikiwa ndani ya familia ile ngeni, familia nzima ilinipenda, anzia watoto hadi wakubwa. Kwa hali ile, mtangulizi wangu katika kazi ndani ya familia ile, wivu ulimtafuna baada ya kuona jinsi nilivyopokelewa kwa thamani kubwa pasipo kuchelewa.
Punde si punde, msichana yule tangulizi katika kazi za ndani alianza kunila kisogo kwa maneno ya uongo. Alimjaza kwa maneno mwajiri wangu akimpasha habari kuwa nilikuwa na mazoea pia mahusiano ya huba na mumewe. Staa ya moyo ilimhama yule mama baada ya kusikia maneno yale ya uongo. Alianza kunichukia. Nikiwa katika kipindi cha kuchukiwa na mama mwajiri wangu kwa maneno ya maskini mwenzangu, sikuwa na furaha tena. Vikawa visa mfululizo na vurumai. Wakati fulani mapigano ya mara kwa mara kati ya mama na mumewe, kisa uwepo wangu katika nyumba ile. Ilikuwa taharuki isiyotabirika, lakini sikuwa na namna zaidi ya kuvumilia. Uvumilivu wangu uliniongoza hadi muda wa kupokea ujira wangu ulipowadia. Siku ya malipo niliongojea kwa hamu, ingawaje nilihofu kutolipwa, si haba nilipatiwa malipo yangu. Naikumbuka sana siku hiyo. Baba mwenye nyumba aliona ni vyema niondoke ili kuepusha kuivunja familia yake. Baba yule alinijia asubuhi na mapema na kunipatia shilingi 400,000 mkononi, pesa nyingi zaidi ya ujira wangu. Nilipaswa kulipa pesa kichele tena kidogo kama mtu duni na kijakazi katika familia ya mwenye mali. Sikuwa na la kusema zaidi ya kushikwa na mshangao. 400,000 ilikuwa ni pesa nyingi kwangu. Baada ya kuzipokea nilifurahi na kupiga magoti kumsujudu baba yule. Hakujali kitu zaidi, alinitazama na kutikisa kichwa chake kwa mshangao. Furaha yangu ilikuwa ya mwisho ndani ya familia ile. Baada ya dakika chache baba yule aliniita mbele ya familia yake. Waliketi sebuleni na kila mmoja alitaka kusikia kilichokuwa kikiendelea. Si watoto, hata msichana yule mtangulizi wangu.
Natasha mama, bila shaka umepokea pesa yako ya mshahara pamoja na marupurupu uliyostahili. Kutokana na hilo, kwa kushauriana na mama yako, nasikitika kukufahamisha kuwa hatutaendelea kuwa wote hapa nyumbani.
Nakumbuka baba yule aliongea kwa unyonge na sikitiko kubwa usoni mwake. Sikuwa na nguvu tena, kazi ilifika kikomo, hata sikuwa na uelekeo. Yule baba alieleza kwa simanzi na majuto ya kunikosa. Aliniambia kuwa alinihesabu kama mwanaye wa kike sababu hakujaliwa mtoto wa kike. Lakini sikuwa na jinsi. Nilitii kufukuzwa, nafsi yangu ikiwa katikati ya ulimwengu usio na ufahamu wa kule nilipaswa kwenda. Kwa kuwa sikuwa na mamlaka, kwa fedhea na vicheko vya mama na msichana maskini mwenzangu, niliondoka haraka. Nilitoa zigo la matambara yangu ambayo nilihesabu kama nguo kwangu na kutokomea mtaani. Mlezi na rafiki yangu ikawa ni mitaa ya jiji lisilo na huruma wala ufahamu wa yeyote mwenye kuliishi. Niliondoka nikiwa na fedha za kwenda kuanzia maisha, hivyo nikaenda kupanga maeneo ya Sinza makaburini. Nikiwa Sinza huko nilipata kazi ya uhudumu kwenye baa moja maarufu. Wateja walikuwa wakinipenda sana na wengi walidhani mimi ni msichana rahisi tu wa kuhongwa na kwenda kuwaburudisha kwa tamaa zao. La hasha, nilikuwa na msimamo. Sikuwa maharage maji mara moja. Kwa kipindi chote cha maisha yangu sikuwahi kukutana na mwanaume yeyote kimwili. Sio hivyo tu, nilikula kiapo cha kutokumjua mwanaume hadi umri wangu wa kuolewa na kuitwa mke. Japokuwa nilikula kiapo cha uaminifu, wapo wanaume wengi walioonekana kunipenda kwa dhati, lakini sikutaka kuupoteza usichana wangu kwa tamaa. Niliamini subira ingekuwa heri katika maisha yangu. Yote hayo yalikuwa bure, bure ya mjinga, kwani siku ya ajabu ilinifuma pasipo fahamu yangu. Siku moja naikumbuka, siku nilionusurika kuupoteza usichana wangu ilikuwa yenye kutia uchungu sana. Siku ambayo nilikuwa nikihudumu sehemu yangu ya kazi, masahibu yaliyonikumba siwezi kuyasahau. Siku hiyo alikuja mteja ambaye nilimzoea na alikuwa mtu wa kunipenda kila siku, tena kwa matendo, akininunulia kila hitaji, iwe kinywaji hata samani. Ahadi yake ni kunioa siku za usoni. Kwa upole wake nilimwamini na kumpenda kwa nafasi. Siku ile nakumbuka alininunulia soda nyeusi kama kawaida yake. Alinitilia kileo nami kuinywa pasipo kufahamu. Alipoona nimeanza kupoteza fahamu, alinichukua kwa njia alizojua yeye na kunikokota hadi kichochoroni usiku ule. Aliwaamuru rafiki zake kufanya ubaya juu ya mwili wangu. Nilishangaa kuona mtu niliyemwamini alikuwa tayari kuwaruhusu rafiki zake kunifanyia ubaya.
Wakiwa wamenizidi kwa nguvu, walikaribia kutimiza haja zao. Ghafla, pasipo kutarajia, gari aina ya Range Rover ilisimama pembeni mbele kidogo na pale nilipokuwa. Mwanga mkali ulimulika kwa aibu na kuonyesha ubaya wote uliokuwa umekusudiwa. Nililalama na kulia. Nilisababisha purukushani kubwa za kutaka kujinasua. Watu wale wabaya walitawanyika mbio, kila mmoja na njia yake. Baada ya sekunde chache, alishuka kijana mmoja aliyekuja hadi pale nilipokuwa nimetelekezwa. Aliutuma mkono wake na kuninyanyua. Aliniongoza hadi kwenye lile gari na hatimaye alinipeleka nyumbani. Kijana yule alikuwa Ray, mpenzi wangu aliyeuawa kikatili na Red Poison.
Alijieleza Natasha kwa urefu. Mike alikuwa kimya akisikiliza simulizi ndani ya simulizi ya Handaki la Kifo. Baada ya kumtaja Ray, Natasha alisita kidogo na kwa mbali machozi yalianza kumdondoka. Pole Natasha, Mike alimliwaza.
Ray alikuwa mtu muhimu katika maisha yangu.
Natasha alilalama.
Tangu pale aliyabadilisha maisha yangu kabisa. Alinipeleka nyumbani usiku ule na kila mara akawa anakuja nilipokuwa nafanyia kazi kunisalimia. Haikuchukua muda tuliangukia kwenye mapenzi mazito na uhusiano wetu ulianza kukolea siku hadi siku. Hakuamini siku tunakutana kwa Huba mara ya kwanza, nilikuwa msichana mwanamwali nisiyeupoteza utu wangu. Namkumbuka sana Ray, mwanaume wangu wa kwanza, shuhuda wa furaha na huzuni zangu. Ray ni wa pekee, siwezi kumsahau. Alinifundisha mengi na kunifanya mtu kati ya watu. Maisha yangu yalibadilika kwa sababu nilimkuta akiwa na maisha ya kifahari ambayo hayo alinifanya yawe yangu. Alikuwa na magari, majumba na biashara nyingi alizokuwa amewaweka nduguze. Lakini kadri tulivyokuwa tukiishi, niligundua kuwa alikuwa na biashara tofauti na niliyokuwa nikiijua hapo awali. Baadhi ya watu waliniambia kuwa alikuwa akihisiwa kuwa ni muuza unga. Sikuamini mpaka siku ambayo alikuwa bafuni akioga. Nilichukua simu yake na kupitia jumbe alizokuwa akipokea na kutuma. Hapo ndipo niliamini. Niliachana naye kwa sababu hiyo, lakini alinibembeleza sana hadi tulirudiana tena. Baada ya hapo taratibu alianza kunishawishi kumsaidia kusafirisha dawa za kulevya. Nilikubali nikawa msafiri wa safari za nje. Wengi wanaonifahamu wanajua kuwa katika safari zangu huwa nafuata mzigo wa maduka yangu manne ya nguo niliyofungua. Nilikuwa nikitumia nafasi hiyo kusafirisha dawa za kulevya katika nchi nyingi za nje. Nimefanya kazi hiyo kwa miaka 4 mfululizo bila kupata msukosuko wowote, lakini mwaka juzi ndipo nilipopata pigo. Kama si Red Poison ningekuwa nimefungwa China hadi leo. Nilikamatwa na mzigo wenye thamani ya dola milioni 1 kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Guangzhou Baiyun nikitokea Bogota, Colombia. Nilikuwa nimebeba heroin. Mzigo huo nilikuwa nikupeleka Afrika Kusini na Ethiopia. Haikuwa mara yangu ya kwanza mimi kupitisha mzigo kwenye uwanja ule, lakini siku hiyo kulibadilika ratiba na watu wetu waliokuwa wakitulinda walitolewa wote. Nilipelekwa kwenye gereza la Gaoming lililopo kwenye jimbo la Guangdong. Nilijua huo ulikuwa mwisho wangu kwa kuwa wasichana wengi niliowafahamu walifungwa huko na wapo hadi sasa. Sijui Red Poison alifanya nini hadi kutolewa kwangu. Tangia hapo sikuwahi kukamatwa tena. Nilikuwa na Ray kwa miaka 6 kabla ya huyo shetani kumuua.
Natasha, kuwa makini, utavunja amri ya pili, Mike alinong'ona.
Ah, hivi na wewe unaamini ujinga huo? Na kuhakikishia nitakikata kichwa chake kwa mikono yangu. Lazima nitalipiza kisasi. Amini usiamini, litatokea.
Natasha alizungumza kwa kujiamini. Tutatokaje humu Natasha? Nishakata tamaa,
Mike, amini tutatoka.
Natasha aliongeza. Mike alihisi Natasha alikuwa akiendelea kupata wazimu na kichaa cha kumpumbaza. Aliwaza wangewezaje kutoroka kwenye handaki la kifo kwa jinsi lilivyokuwa na ulinzi mkali. Kwanza walikuwa hawajui hata gereza hilo lilikuwa Dar au mkoa mwingine. Kwa hiyo uliweza kujiendeleza kwenye fani ya mapigano? Mike aliendelea na udadisi wake.
Ndiyo.
Nina mkanda mweusi, black belt.
Natasha alijibu. Black belt? Ndio hatua gani hiyo? Mike alihoji kwa mshangao. Natasha alicheka kidogo kwa mshangao. Kilikuwa kicheko cha kwanza tangu waingie humo.
Mike, nina uwezo wa kuvunja mikono na shingo yako ndani ya sekunde 2 tu. Mimi nina mkanda mweusi kwa degree ya 5 itwayo Godan ya judo na karate. Za mwanzoni ni Shodan, Nidan, Sadan na Yondan. Zinaendelea hadi 10 ambazo si rahisi kuzifikia. Nilipokuwa nafanya mazoezi na baba, nilifika hadi ya 3. Zingine nilimalizia nilipokuja Dar. Ningeendelea hadi ya 8, ningekuwa na mkanda mwekundu uliochanganyikana na rangi nyeupe. Sijui kuna wanawake wangapi hapa Tanzania waliofikia level yangu.
Alitamba Natasha kwa maneno. Mike alikuwa domo wazi kaduaa akimtazama. Du, kweli? Basi wewe sio mtu mzuri kama sura yako. Ni shetani ndani ya malaika, Mike alisema na kumgonga mabegani kwa pongezi. Ndio maana unajiamini sana. Sasa si ungemchakaza Red Poison na Ngava kisha kuhepa? Natasha aliangua kicheko kingine kabla ya kujibu.
Martial arts haina ujanja kwa Taurus Millennium G2, Mike.
Ndio nini hicho?
Ni aina ya bastola walizokuwa nazo siku ile. Ningefurukuta wangeniua washenzi wale, ila kama ni kwa kavukavu tu na kuhakikishia Ngava na umbo lake lile havushi dakika 5. Nishamtoa meno yote ya mbele na amelala chini ajitambue.
Natasha aliongea kwa hasira. Mike alibaki akimwangalia tu usoni bila kumwambia chochote. Moyo wake angalau ulianza kutulia baada ya kujua kuwa Natasha alikuwepo pale si kwa matakwa yake, bali ilitokea kama mkosi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.